Karibuni tena wapendwa wetu katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo ni juu ya Utatu Mtakatifu. Basi tafakuri yetu inasema Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja ndani ya mmoja. Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja ndani ya mmoja. Dhana ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu inayokamilisha Utatu Mtakatifu Mungu mmoja imekuwa na changamoto sana kuielewa. Changamoto hii inajitokeza pale tunapojaribu kuzitenganisha kwa makosa nafsi hizi, hasa tunaposema Baba si Mwana na Baba si Roho Mtakatifu na Yesu si Roho Mtakatifu. Hapo kidogo tunafanya makosa, kwa sababu haiwezekani kutenganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haiwezekani kutenganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Yesu mwenyewe anasema mimi na Baba tu umoja, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Sasa umewahi kujiuliza ni kwa nini pawepo na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Kwani Mungu katika nafsi moja tu alishindwa kutenda? Kwa nini Mungu ilibidi awe katika nafsi tatu? Ilikuwaje basi kwamba Mungu mwenye uweza ashindwe kutenda katika nafsi moja? Sasa leo tunaenda kuielezea dhana hii kwa undani kidogo ili tuweze kuitambua ni kwa nini pawepo na nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tutaanza mwanzo kabisa katika uumbaji. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Sasa kwa kifupi, anachomaanisha mwandishi ni kuwa giza lilikuwa limetanda duniani, ambapo ndipo tulipo, lakini dunia pia ilijaa maji yaliyojaa. Sasa na juu ya maji, tuseme ni gharika, na juu ya gharika ambapo ni juu sasa, ndipo Roho ya Mungu iliko. Na hii tunaisoma katika Mathayo 18 mstari wa 10. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapakuwepo na uwepo wa Mungu duniani, ndipo giza lilikuwa limekaa, kwa sababu Mungu ni mwanga na mwanga haukai pamoja na giza. Kwa hiyo giza lilikuwa limetanda katika vilindi vya dunia na Roho wa Mungu alikuwa juu ya kilindi cha maji. Sasa unaona kwamba maji yalitenga giza na Roho wa Mungu. Lakini Roho ya Mungu ni nini? Yesu anasema Mungu ni Roho. Mungu ni Roho. Na anaendelea kusema katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24, na wote wamwabuduo wanamwabudu katika roho na kweli. Sasa kumbe tunapotaja Roho Mtakatifu tunamtaja Mungu mwenyewe. Hilo ni la kwanza. La pili, Katika Mwanzo tunaona kulifanyika uumbaji uliofanyika kwa siku 6. Katika uumbaji huo tunaona Mungu aliumba kila kilichoumbwa kwa njia ya neno. Kila kilichoumbwa kiliumbwa kwa njia ya neno. Kwa mfano, katika siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Hapo tunaona kwamba neno la Mungu ni hai na anapolitamka linaumba. Hata wahenga walitambua jambo hilo, wakasema maneno yanaumba. Sasa neno la Mungu ni nini? Hilo jibu tutalipata katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14, na anaelezea kuhusu neno waziwazi akisema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Na ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 inasema neno lipo katika kinywa cha Mungu. Sasa naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni Mungu. Kwa ujumla tunaona Mungu Baba ananena. Mungu Baba anatekeleza neno lake kwa njia ya Roho wake. Kwamba Mungu Baba ananena neno lake kama tulivyoliona katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 na katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, kwamba Mungu ananena neno lake na neno lake ni hai na linatenda. Lakini Mungu Baba anatekeleza neno lake kwa njia ya Roho wake. Sasa tunaposema Roho wa Mungu, tunamaanisha umungu wa Mungu katika Roho wake. Roho wa Mungu inamaanisha umungu wa Mungu katika Roho wake. Pia tunaposema neno wa Mungu, tunamaanisha umungu wa Mungu katika neno lake. Sasa kwa ujumla tunaona nafsi tatu. Moja ni Baba ambaye ni Mungu, yaani mwanzo wa yote. Mbili, tunaona neno la Baba ambalo ni sehemu ya Baba na ni Mungu. Tatu, tunaona Roho wa Baba ambaye ni sehemu ya Baba ambayo ni Mungu. Sasa kiutendaji, Baba Mungu ameketi milele, ni mfalme atawalaye milele, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 29 mstari wa 10. Yeye Baba ananena kwa neno litokalo kinywani mwake, neno lililo hai na lenye umungu. Pili, Baba hutekeleza neno lake kwa nguvu yake, yaani Roho Mtakatifu ambaye ana uhai na mwenye umungu. Mathayo sura ya kwanza mstari 18. Tujaribu kuelezea jambo hili kwa kutumia mfano wa mtu. Mtu anakuwa na kitu tunachokiita utu. Sasa utu wa mtu hudhihirishwa na nini? Utu wa mtu hudhihirishwa kwanza na maneno ayasemayo, ambayo tunasema ni maneno ya utu. Pili, utu wa mtu hudhihirishwa na matendo yake anayoyatenda, ambayo tunayaita matendo ya utu. Lakini basi hatuwezi kutenganisha utu wa mtu na maneno yake ya utu na au matendo yake ya utu. Hapo utaona kwamba huyu mtu ni mmoja, Mwenye utu unaodhihirisha katika maneno yake na matendo yake. Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa neno na Roho vyote ni sehemu ya Baba, vinakamilisha umungu wa Baba. Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Sasa kwa nini tunasema Mungu Mwana na sio Mungu Neno? Tunasema Mungu Mwana kwa sababu Neno alifanyika mwili kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la Bikira Maria, akawa mwanadamu. Ndiye mwana wa Mungu ambaye ni Mungu alijifanya mwanadamu ili akae nasi. Tunaisoma hiyo katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Basi hiyo ndio tunaiona maana kamili ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Na ndio maana tunasema kwamba Mungu hufanya kazi katika nafsi zake tatu. Basi Mungu awabariki sana na tuendelee kuisherehekea sikukuu hii ya leo ya Utatu Mtakatifu. Asanteni.